Ni kukaribisha mpendwa msikilizaji popote pale ulipo katika makala maalum kuhusu elimu, ambapo mfululizo wa makala kadhaa tulizokuandalia zinahitimishwa leo kwa kuangazia nini hasa wadau walikizungumza. Msimulizi wako ni Sylvia Mwehozi na kusihi tuwe sote. Msikilizaji, matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka 2012 bado ni gumzo. Kushindwa kwa kiwango kikubwa kwa wanafunzi ndiko kuliko ishtua serikali na wadau kadhaa wa elimu kujiuliza nini hasa ambacho kimekuwa ni kiini cha tatizo la elimu nchini Tanzania. Kwa kuanza, tupate kuwasikiliza wanafunzi ambao walitahiniwa mwaka 2012. Katika mjadala huu wanabainisha sababu za wao kushindwa kufanya vyema.
Ukichukulia kama shule ya Manzese jinsi ilivyo, kwanza wanafunzi, yani ile shule yenyewe kama shule ya serikali haina uzio. Kwa hiyo inapelekea mwanafunzi akawa anaondoka muda wa vipindi au anakuja muda wote. Walimu pale kwanza pale hawafuatiliwi wala nini. Pia utakuta ni katika la nini maabara vitu havijakamilika, hamna maktaba. Yani inakuwa shule limradi shule tu kuna majengo yale basi.
Swala la walimu pia linachangia kwanza walimu wachache, alafu na vitendea kazi, alafu na walimu wenyewe pia. Mara nyingi nataka niseme kwamba mimi hadi sasa hivi naamini mwalimu ni mtu ambaye amefeli. Kwa yeye mwenyewe tayari ana uelewa mdogo, na ndio maana anasema mwalimu anakupa asilimia 25, 75 ukatafute mwenyewe.
Shule ninasoma mimi walimu of course wako wengi, sio wachache, lakini utendaji wao wa kazi ni mdogo afu ni mbovu. Mimi nahisi kutokana na usimamizi ambao ulipo shuleni na serikali kiujumla. Yaani katika vitu ambavyo vinanipa hasira na vinasema kwamba niseme kwamba utendaji wao ni mbovu, kwamba mwalimu haingii darasani, hata ikiingia darasani anafundisha kidogo tu anatoka.
Katika shule za kata kuna uhaba kwanza wa vitabu, alafu walimu nao ni issue, na katika masuala ya maabara ni matatizo, kwa sababu kwa mfano masomo ya sayansi unashindwa mtu kufanya vizuri kwa sababu vifaa vya maabara hakuna na vifaa vingi vingi tu, walimu wenyewe nao wachache, yani masomo 9 anafundisha mwalimu mmoja.
Katika matokeo ya mwaka jana ukitaka kuangalia wazazi nao wanahusika. Kwa sababu gani? Wazazi hawako makini kabisa kwa watoto wao wanaosoma. Hasa nikizungumzia katika upande wa shule za kata, kwa sababu shule za kata ndio waathirika wakubwa. Unakuta kwa mfano binti, sawa, mzazi anawajibika kumpeleka mtoto wake shule, shule za kata hizo, na akirudi mtoto kutoka shule unakuta mzazi naye katika hali ya uchumi, tuseme kama umaskini, lakini mzazi anashindwa kuithamini elimu ya yule binti yake au mtoto wake wa kike au wa kiume. Matokeo yake akifika pale nyumbani anakuta labda mzazi hayupo, yupo kwenye biashara. Kwa sababu unazungumza hivi, naongea kile kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu mwenyewe mtaani nakotoka.
Kwa kweli maabara sisi tulikuwa hatuna, maktaba tulikuwa hatuna. Lakini kwa tunabidi tutafute material sehemu nyingine, shule nyingine.
Serikali imejaribu kututoa katika ujinga kwa kiasi fulani kwa kuanzisha hizi shule za kata, lakini katika shule hizi hizi bado vitendea kazi hawajapeleka, bado hawajapeleka walimu wa kutosha.
Katika matokeo ya mwaka jana ukitaka kuangalia wazazi nao wanahusika. Kwa sababu gani? Wazazi hawako makini kabisa kwa watoto wao wanaosoma. Hasa nikizungumzia katika upande wa shule za kata, kwa sababu shule za kata ndio waathirika wakubwa. Unakuta kwa mfano binti, sawa, mzazi anawajibika kumpeleka mtoto wake shule, shule za kata hizo, na akirudi mtoto kutoka shule unakuta mzazi naye katika hali ya uchumi, tuseme kama umaskini, lakini mzazi anashindwa kuithamini elimu ya yule binti yake au mtoto wake wa kike au wa kiume. Matokeo yake akifika pale nyumbani anakuta labda mzazi hayupo, yupo kwenye biashara.
Hayo ni matatizo yaliyobainishwa na wanafunzi waliomaliza kidato cha nne mwaka 2012. Kwa ujumla, nini wanafunzi wanashauri?
Labda wangejaribu kuboresha yani mazingira ya shule, tena sana sana katika shule za serikali.
Ya serikali napenda kuishauri kwamba iwaangalie zaidi hao ambao wanatunga vitabu ambavyo havipo katika muktasari wa Tanzania.
Mwanafunzi anayepata 4 labda Haimaanishi kwamba ni mjinga au haimaanishi kwamba amefeli. Anauelewa, anaweza akapewa kitu kingine cha kufanya akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba liangalie na hilo jambo.
Da, kwa kweli yani nashindwa hata nisemaje. Kwa mfano kama mimi wameniua kabisa. Yaani kabisa ndoto zangu zote zimepotea. Lakini na imani nitafanikiwa. Nachoomba serikali waangalie tatizo liko wapi. Je, ni huo mfumo? Je, kwa wanafunzi? Je, au kwa walimu?
Tunaomba serikali ikae chini, iangalie mtaala mzima wa elimu, iangalie mfumo unaendaje, na pia ichunguze hata njia mbalimbali. Sio kwamba kusema hivi kuchunguza, kutafuta watafiti wachunguze nini nini, hapana. Kwamba watoe vitendea kazi mashuleni, pia wahamasishe wale walimu ambao watatolewa, wahamasishwe wao wanachunguza mwanafunzi, waangalie kiwango chake cha elimu kipo wapi na wamsaidieje kutokana na pale alipo.
Siasa tuiweke pembeni na elimu tuiweke pembeni. Elimu ijitegemee kama elimu, na waziri wa elimu awajibike kwenye elimu. Tusiwe na waziri wa elimu pia ni mbunge wa sehemu fulani.
Kwamba wao wawe na msimamo. So leo unatumia kitabu cha Oxford, kesho sijui unatumia Juma Zika, kesho sijui Jambali Nyangwine. Yaani inakuwa tu vitabu, kila mwalimu anakuja na kitabu chake anakufundishia.
Yule kama waziri wa elimu na kabineti yake yote, unaona.
Mara baada ya kuwasikiliza wanafunzi, makala hii pia ilibahatika kukutana na walimu, lawama nyingi zikitupwa kwao kwamba ni chanzo pia cha wanafunzi kufanya vibaya. Lakini je, wao wana yapi ya kusema kuhusu matokeo mabovu? Je, wanazikubali lawama hizo?
Matokeo yale ya kidato cha pili. Kwa mfano hao form 4 waliomaliza mwaka jana, hao walifanya mtihani kidato cha pili, ila ya siasa sababu na yenyewe iliingia pale kwamba umefaulu hujafaulu unaendelea. Kwa hiyo ukiangalia yale matokeo ya kidato cha pili, nategemea kama wanafunzi wale, mimi sikumbuki vizuri kwa sababu sijachukua nani data, lakini sidhani kama wale wanafunzi wote walifaulu kidato cha pili. Na waliofaulu kidato cha pili walikuwa wachache sana, lakini wale waliendelea shule. Sasa kama waliofaulu kidato cha pili wachache, wewe unategemea nini mwishoni? Kwa hiyo kwa vyote matokeo yatakuwa nini? Mabaya. Sababu nyingine labda kukosa tu ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Shuleni walimu wanafundisha sana. Mimi siwezi kusema walimu hawafundishi. Kwa sababu yale masomo kwa mfano mimi mwalimu wa biashara, mimi nafundisha form, mwaka huu nafundisha form 1, form 2 na form 4. Siwezi kutegea mimi kufundisha. Ule mzigo si wa kwangu. Maana sasa tuko walimu wawili. Kwa hiyo mimi mzigo wangu kama wa kwangu wa darasa langu la form 4 nitahakikisha nimefundisha, siwezi kutegea. Unaona, kwa hiyo kutegea hapo kuna kuwa kupo. Sasa kama mimi mwalimu hata nitaingia darasani, nitafundisha vizuri, nikikosa ushirikiano wa wazazi, yaani muda mwingine unamuita mzazi, namwambia mwanao hajafanya mtihani hivi hivi, au mwanao haandiki notes, au mwanao hajaonekana shuleni. Mzazi anakuambia mimi mwanangu anafika shuleni.
Matatizo ni yanasababishwa na mambo mengi. Moja, la kwanza, hata sera. Mara mitihani ya form 2 ichukuliwe kama kigezo cha kwenda kidato cha tatu, mara isichukuliwe, ili linaathiri. Jingine ni kwamba kuna kitengo cha ukaguzi. Ukaguzi haina kazi kabisa sasa hivi, hawapewi hela ya kuweza kufanya kazi yao. Hela wanategemea mpaka shule zichangie ndipo waweze kufanya kazi yao, na mtu akaguliwi mpaka atoe hela hizo za mchango. Na kwa nini mtu ahangaika alafu aje kukaguliwa? Kwa hiyo mara nyingine wanashindwa, hawatoi wengine kwa kusudi ili asikaguliwe, au pengine basi na wale maafisa wanaohusika wanashindwa kutimiza kazi yao, hawana funds. Hilo la pili. La tatu inakuja jamii. Jamii hatujali habari ya elimu. Tunadhani sasa hivi elimu ni kitu ambacho kinaweza kufanywa na mtu yoyote, hakina mwenyewe. Kwa hiyo tunachukua watu, wakati mwingine nasema, wewe umefeli, umeshindwa hata ualimu. Maana yake, au mwingine anasema wewe umeshindwa hata division 4 ya ualimu, upate ualimu. Sasa inaonekana ni kitu cha chini kabisa. Na kwa hiyo kwa kuwa tumedharau, basi kama jamii inadharau na hali inakuwa hiyo, vijana wanazidi. Idadi ya walimu hivi sasa ndo angalau walimu wanakuja, lakini nayo ileta matatizo. Unakwenda kwenye shule unakuta mwalimu wawili au mmoja. Sasa atafanyaje? Na huku kuna masomo yana combination. Mwingine afundishe kama somo fulani na somo fulani, sio masomo yote. Kwa hiyo haya yote ukiyaweka pamoja inaleta taabu.
Kwa mfano nichukulie wilaya hii ya Kilwa peke yake, Wilaya ya Kilwa ukiangalia jiografia yake kidogo ni ngumu. Ngumu kwamba kuna sehemu zingine hazipitiki wakati wa mvua. Kwa mfano shule za Kibata, Likawage, Kandawale hakupitiki. Kwa hiyo kupitika, watumishi wengi hasa walimu hawawezi kwenda kufundisha kule. Lakini vile vile pale kwamba wanaweza kwenda kule, watumishi wengi zile zana za kufundishia mara nyingi haziwezi kupatikana kutokana na hali ngumu ya fedha, yani ada. Tatizo lingine ni mwamko wa wazazi. Wazazi waliopo wengi wa wilaya ya Kilwa, nadhani hata kwa Tanzania upande mwingine, wana matatizo ya kiuchumi. Kutokana na matatizo ya kiuchumi hawezi kulipa ada za shule, na kama hawezi kulipa ada za shule, inawezekana katika jamii unakuta hata upeo wa kuelewa elimu ni nini haupo. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanapata vijisenti, wao wanaangalia masuala yao mengine ya binafsi na kusahau masuala yanayohusu elimu. Na kwa mtazamo wangu naona tatizo lingine ni kwamba kwa mwaka jana nadhani serikali kuna tatizo sema wanaweza kujibia hii hoja. Na sasa serikali kwa sababu gani? Ukiangalia mwaka jana kuna tatizo la sensa ilikuwepo, ambayo sensa ilikuwepo na mgogoro wa walimu ulikuwepo. Mgogoro wa walimu ulipokuwepo ulianza kuanzia chini ya mwezi wa 4. Lakini serikali ilidhani kwamba ule mgogoro wa walimu umekwisha, lakini kutokwisha, walimu walikuwa nayo mioni mwao.
Mwalimu huyu hana Jumamosi, hana Jumapili, lakini serikali haimjali. Huwezi ukasikia mwalimu eti amelipwa labda amefanya kazi Jumapili, amelipwa amefanya kazi Jumamosi. Hamna. Unaona? Anapata ule mshahara. Sasa ni kitu gani hichi mtangazaji? Maisha yenyewe yanapanda hivi. Huyu mwalimu ana majukumu pia kama mtumishi mwingine, ana watoto, ana ndugu, ana wagonjwa, ana majukumu yake mwenyewe binafsi, anataka ajiendeleze, anataka pesa. Naye anataka aishi maisha mazuri, awe na nyumba inayoeleweka. Lakini kutokana na mazingira haya, huyu mwalimu usitegemee kwamba anaweza kawa na nyumba nzuri. Usitegemee kwamba anaweza kasomesha watoto shule nzuri. Usitegemee kama akiwa na wagonjwa anaweza akawa entertain inavyostahili. Kwa hiyo anakuwa ni chaos katika jamii. Kwa hiyo inafika mahali walimu wanakufa moyo. Na mwalimu akidai maslahi yake anaonekana anavurugu. Kwa hiyo inafika mahali mwalimu anakaa kimya. Na ukumbuke mwalimu ni mtu ambaye ni tofauti na jamii nyingine. Ni tofauti na mtumishi mwingine, ni mtu ambaye anatumia akili. Kwa hiyo akilipata jambo lazima huwa alitathmini na alitoe kwa wakati. Ndio maana unakuta jambo likitokea saizi mwalimu hawezi kurupuka. Atakaa kimya, anaweza kaa hata miaka 5 4. Lazima afanye research ili atakapokuja kuliongea jambo hao wana uhakika. Kwa sababu nafikiri unafahamu ndugu mtangazaji kwamba usipofanya research huna haki ya kusema. Utasema kitu gani? Kwa hiyo walimu, nenda kawaulize walimu waliokaa kazini miaka mingi. Wana research za kutosha. Wana majibu ya kutosha. Lakini hawezi kuiambia serikali kwa sababu serikali yenyewe sio sikivu.
Watu wengine tulivyokuwa tunajituma sisi zamani kwamba ukiwa mwanafunzi unajitambua kwamba unatakiwa usome vipi, kwa sababu muda mwingi watoto wako nje. Anatoka vizuri shuleni nani nyumbani, anaaga kwa wazazi wake, lakini anachokuja kukifanya shuleni anakijua mwenyewe, hawatilii maanani kusoma. Wazazi hawana ushirikiano na walimu. Sasa mshahara ambao tunapata walimu hautoshelezi kwa kweli, ni kiwango kidogo. Wakati huo labda mtu umepanga nyumba, unatoka mbali, umepanda gari na nauli zimepanda na mambo mengine, ulipie umeme, ulipie maji. Kwa hiyo utakuta mwalimu anaishi kwa madeni muda mwingi. Sasa ile ari ya kufundisha kwa walimu walio wengi na kwa ni ndogo.
Kumtengeneza mtu mpaka hajafaulu ni zoezi linalohusisha pande nyingi. Mwalimu ana sehemu, mwanafunzi ana sehemu, mzazi ana sehemu, jamii ina sehemu, serikali ina sehemu, na wadau wengine inawezekana ambao hatuwaoni hata kwa macho. Kwa hiyo utakuta kwamba combination hiyo ya pamoja, samahani kutumia neno combination, lakini tunasema kwamba jumla ya hawa wote kwa pamoja, labda tu wataalamu wanaweza kusaidia kuona kwamba ni percent kiasi gani kila mtu, lakini hawa wote, kwa mfano sasa hivi utakuta katika mazingira yetu sisi kidogo tumezungukwa na mikorosho ile. Unaweza kuona mtoto mwingine ametoka nyumbani hajafika shuleni, amevaa uniform, ameishia kwenye mikorosho kule. Sisi walimu tunadhani yule mtoto yuko nyumbani kwa mzazi wake.
Hayo ni baadhi ya yale ambayo yalielezwa na walimu. Lakini je, wanadhani nini kifanyike ili elimu iweze kuwa bora?
Mimi ambacho naishauri serikali, mtaala inayotumia nahisi inaweza ikawa ni changamoto mojawapo, kwa sababu unakuta vitabu vinavyotumika shuleni kwetu ni tofauti na vinavyotumia shule nyingine.
Kwa upande wa huku Kasulu, kwa kweli naweza nikasema kwamba halmashauri pia nayo yenyewe kwamba inatakiwa ihusike, kwa sababu mzazi kama mzazi, yeye sio ambaye atahusika labda atoe syllabus, sio yeye ambaye atahusika labda atafute textbook, sio yeye ambaye atahusika kwamba sijui wajenge maabara wafanye nini. Hapana. Kwa hiyo ninachoshauri ni kwamba serikali pamoja na halmashauri ziweze kuwa kitu kimoja ili kuweza kuweka ili swala kuwa sawa.
Pia tulibahatika kuzungumza na maafisa elimu ambao ndio wawakilishi wa serikali katika masuala ya elimu kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifa. Je, lawama zinazoelekezwa kwa serikali zinaweza kupatiwa ufumbuzi au pia nao wameshindwa kupata majibu ya matatizo ya elimu?
Fedha zinakuja za kununulia vitabu, na wenyewe wanaweza wanakusanya kule fedha za taaluma, wananunua vitabu, lakini bado vinakuwa havitoshelezi. Ukizingatia bei za vitabu nazo zinakuwa kubwa. Na pesa inayokuja ikija inagawanywa kwa kila mwanafunzi, kwa hiyo zinakwenda zinakuwa sio nyingi sana, zitoshelezi sana.
Hazitoshelezi.
Hasa vifaa vya sayansi na bei ghali sana.
Yeah.
Shule zetu hizi huwa zikaguliwa kwa mara kwa mara. Kwa kweli kwa miaka kadhaa tangu nije hapa, kama zimekaguliwa ba shule mbili, ukaguzi wa kanda, elimu kanda.
Wakaguzi wa elimu ya kanda.
Utakuta wakija wanakuja wanaingia shuleni wanaletea taarifa. Yaani tangu tuanzishe hii idara ya elimu ya sekondari na kusimamia shule 2009 mpaka sasa hivi. Yaani kiwango sio kikubwa wao kama wao kwenda kukagua.
Kagua.
Kwa hiyo kule walimu na shule, yani walimu na wanafunzi wana relax.
Shida yetu kubwa ni kwamba ule mtihani wa kidato cha pili ambao ndio ulikuwa muhimili, ule mtihani ulipokuwa umesitishwa kutokuwa wa mchujo, na hawa watu pia wanafunzi ni wakati wanafunzi ambao ndio waliathirika. Kwa hiyo umesaidia sana kuleta sura ya matokeo haya tulionayo.
Sababu nyingine ambayo nayo ni imechangia sana hasa kizazi kipya cha sasa, mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi wengi. Wanafunzi wengi kwa kweli kwa sasa hivi sio watii wa sheria za shule, sio waadilifu. Wewe fika pale shuleni waulize shida ni saa wanafunzi wengi jeuri, sio watakwambia. Kwa hiyo iko hiyo hali kwamba wanafunzi wetu sasa hivi wengi hawafuatilii masomo, wamejiingiza kwenye maadili mbalimbali ambayo sio mazuri.
Mfumo unaotumika sasa hivi na Baraza la Mitihani hii ni wanafunzi kwa kutumia ile tunaita competent based examination. Ule mfumo wa kupima zaidi ufahamu, maarifa na sio kukariri. Kwa ule mfumo sasa hivi ndio umeanza kuwaathiri watoto moja kwa moja, kwa sababu matayarisho yao hayakuwa katika mtindo huo. Mpaka leo ukienda kwenye mashule utakuta walimu bado wanatunga maswali, wanautahini wanafunzi kwa kutumia ule mfumo wa kizamani wa kukariri. Lakini sasa wakija kwenye mitihani yao ya mwisho wanakutana na mfumo huu wa kupima maarifa. Kwa hiyo hilo nalo limechangia kwa kiasi fulani.
Msikilizaji, unasikiliza makala maalum kuhusiana na ufaulu duni wa mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2012. Tuko katika jumuisho la yale ambayo yamezungumzwa na wadau mbalimbali. Moja kati ya wadau ambao wanahusika katika elimu ni Chama cha Walimu. Mara kadhaa taasisi hii ipo katika migongano na serikali. Je, inawezekana migongano hiyo ikawa chanzo cha kushuka kwa ufaulu ama nao wanao mtizamo tofauti?
Matokeo ya mwaka huu tumeyapokea kwa sura kwamba ni mwanzo wa tukio ambalo halikugundulika huko nyuma, la kwa uzembe wetu wa kitaifa au kutokuwa na majadiliano pamoja kujua hatima ya elimu yetu katika nchi. Na kwa namna moja au pia pekee tunaweza kuisema kwamba elimu yetu kwa sasa, kwa kweli jambo hili kama walimu limetusikitisha sana. Lakini nini kozi yake mpaka tumefika hatua hii? Mimi nafikiri ndio kiini ambacho tunataka tuongee leo. Mimi kwa mtazamo ninavyoelewa kwamba elimu yetu ilianza kushuka baada ya elimu ya msingi kukosa mwelekeo wa ajira. Elimu ya msingi ilipokuwa imekosa mwelekeo wa ajira, kwa maana kwamba tumefuta kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anasoma elimu ya msingi kutoka la kwanza akafika la saba hatakuwa na utaratibu wa kuajiriwa kwenye sehemu nyingine yoyote. Nini kinachofuata ni kwamba tumeandaa watu wote waonekane wanatakiwa kupata elimu ya sekondari.
Sasa ukiangalia katika elimu ya msingi, ni kweli kwamba watu wanaomaliza elimu ya msingi wakafika elimu ile ambayo tulikuwa tunaiandaa ilikuwa inaitwa elimu ya kujitegemea kipindi cha nyuma, kwamba hana uwezo kweli hata wa kuosha vyombo kwenye hoteli moja yoyote kubwa. Sasa leo matangazo ya kazi yakitoka, hata ya kuosha vyombo kwenye mahoteli wanazungumzia ni lazima afike kidato cha 4 aanzie division 3. Ni kweli kuna utaalamu hata wa kuosha vyombo? Tulikuwa na wataalamu jeshini ambao wana uwezo kabisa wa kuendesha vifaru vya jeshi na walikuwa wameishia madarasa haya la 7.
Darasa la saba.
Sasa mimi nilikuwa naona katika kuisha, nilifikiri labda tungeongeza kiwango, kama tulikuwa tumekwama basi tungeongeza kutoka la kwanza mpaka la 8. Na elimu hii ilenge watu ambao watapata ajira za namna fulani. Lakini baada ya kuhitimu.
Baada ya kuhitimu.
Lakini kundi fulani ambalo linatakiwa sasa kuonesha lina uwezo, nalo liandaliwe kwa ajili ya shughuli maalum, kwa sababu katika uwezo wa kimasomo si kweli kwamba mnaweza mkaibua watoto wote wakawa na vipaji sawa. Sasa serikali ilipokuja ikasema kwamba tunaomba kila mtoto anayefika elimu ya msingi, tukaona kwamba ni lazima afike darasa kidato cha ngapi? Cha 4. Na kilichojiendeleza pale ikawa sasa ni msisitizo kwamba ni lazima madarasa yale yajae. Angalia hapo, sio ufaulu, ni kwamba ni lazima tujaze madarasa wingi. Na endapo mwalimu hata jaza darasa, basi mwalimu mkuu atawajibika, mkuu wa afisa elimu wa wilaya atawajibika, na wa mkoa atawajibika. Ili tuendelee kulinda kazi zetu, walimu wakakutana wakaanza kupanga mipango kwamba mpango wetu wa kwanza ni kwamba ninamwagiza mwalimu mkuu ahakikishe darasa lake linajaza sekondari.
Kwanza kabisa tukirudi nyuma katika serikali ya awamu ya kwanza ilikuwa nasemaje? Unavyoongeza shule, cha kwanza anza kuandikisha walimu wengi vyuoni.
Vyuoni. Okay.
Lakini sasa hivi imekuja kinyume chake kwamba unajenga majengo bado hujaandaa walimu wa kwenda kufanya kazi katika maeneo yale pale.
Okay.
Kwa tunaenda kinyume chake ya nini? Nikizungumza hivi ina maana gani? Kwamba mwaka 2000 tulianza na mpango wa MEMU. Tuliandikisha wanafunzi wengi sana shule za msingi. Sasa wale ndio serikali sasa ibidi ianze kujiandaa sasa kuandikisha walimu wengi wa sekondari, ambapo baada ya miaka 6 ijayo kwamba wanafunzi wao wanategemea waende sekondari. Lakini serikali haikuandaa mazingira mazuri ya kuinvest kwa watoto wale pale, mara watakapomaliza darasa saba watakwenda wapi? Kwa hiyo walivyomaliza darasa la saba, na hii ilianza kutokea sana mwaka 2000 ambapo sasa ndo kaanzisha zile shule za kata, bado kuona flow ya watoto ni wengi waliofaulu.
Sawa sawa.
Lakini bado huku na MEMU ile idadi ambayo ilikuwa imefanyika mwaka 2000 haikusaidia sana kuwawezesha wanafunzi watakaomaliza darasa la saba baada ya MEMU ile pale. Kilichotokea sasa kwamba wanafunzi wakafaulu wengi wakaingizwa kwenye shule za serikali.
Okay.
Sasa kutokana na serikali kutokuwa na walimu wa kutosha katika ile maeneo, vitendea kazi, kwamba walimu hawakuwepo wa kutosha, unakuta shule na mwalimu mmoja au walimu wawili na shule nzima.
Shule nzima yani.
Na unakuta mkuu wa shule yeye afundishi, anabaki labda pengine mtaaluma.
Kama mtawala yani.
Sasa mtaaluma wa kufundisha, mwalimu wa taaluma kufundisha madarasa yote yale pale kwa kweli ni kitu ambacho ni kujidanganya. Kwa hiyo kutokana na hali ile sasa ikapelekea sasa serikali ili kuwadanganya wananchi sasa wakaondoa ile mtihani form 2 kwamba ukifeli inabidi uende tu form 3
Bila kujali umefeli umefaulu.
bila kujali umefeli umefaulu, kwa sababu walishajua wangeusimamia vizuri mtihani form 2 shule nyingi zingefungwa zile za kata. Kwa hiyo swala la siasa likaingilia kati ili kulinda maslahi ya wanasiasa, ikabidi sasa zile shule sasa form 2 mtihani form 2 uondolewe. Sasa matokeo yake ndo haya ya form 4.
Wewe utaangalia hata mabadiliko ya waziri tu, akitoka waziri kuja waziri mwingine, kuna vitu vina change. Na elimu huwezi kufanya hivyo. Elimu ni kitu endelevu, ni kitu kinachotakiwa kupimwa miaka 10, 15. Kwa mfumo huu tumepata mafanikio gani, tumekwama wapi? Hilo ndio tatizo ambalo mimi naliona hilo kubwa. Sasa hilo utaligawanya katika sehemu nyingi tu. Kwanza serikali yenyewe. Serikali yenyewe ifike mahali, mimi nasema iache kutesti elimu. Yaani elimu imefika mahali kama inafanywa majaribio fulani. Huko nyuma kama mnakumbuka tulikuwa na upe. Watu wakasoma chini ya miembe. Sasa ndio elimu. Yaani maandalizi. Ninachokiona mimi, serikali huwa inataka kupata takwimu za idadi kubwa ya wanafunzi wako mashuleni, lakini wanapata elimu ya ubora kiasi gani?
Ni bora kiasi gani?
Hilo
Halipo.
Yes, kwamba kwanza mishahara imebeba thamani, kwa sababu mshahara ndio unakufanya ukavaa vizuri, unakufanya ukala vizuri, unakufanya ukaacha kudaiwa daiwa kama wanavyodaiwa walimu wangu, unakufanya ukaacha kukopa kopa, kwa sababu mimi sijamsikia mbunge ambaye anadaiwa na Bayport, lakini wanaodaiwa na Bayport ni walimu karibu nchi nzima. Kwa hiyo mishahara ndio kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni thamani ya kazi ya ualimu ambayo serikali inaonekana kutoijali, kwa sababu hakuna sababu ya kuunda tume 2010 ikaleta sababu za ufaulu hafifu, alafu mwaka 2012 ukaunda tume nyingine wakati 2010 ripoti yako hujaifanyia kazi. Kwa hiyo ndio inayofanya uthamani wa elimu uonekane ni mdogo, inapewa heshima ndogo na walimu wanakata. Baada ya tume ile ripoti ya waziri mkuu kutoa kwamba ataunda tume, sisi tulikuwa watu wa kwanza kumhadharisha kwamba tume hiyo haina mini, mnapoteza hela za walipa kodi na mnapoteza muda. Matatizo ya walimu yanajulikana, matatizo ya elimu yanajulikana, ni kuyaaddress, wala sio kuunda tume. Tulimwambia sisi. Moja ni kwamba mashule ambazo zipo tayari hazijawa imara kiasi cha kutosha. Kwa hiyo mtu anaweza akatamani kuwa na shule nyingine ambayo itakuwa imara kwa sababu zimeshindwa kuwa imara. Lakini vinginevyo unaweza ukajikuta ni kama sawa sana kuzaa watoto 10 ambao utawapa chakula, kumbe ongezao watatu chakula kingewatosha. Na kwa ujumla huyu aliyesema kwamba kila mtu lazima aende chuo kikuu hajapatia sana, kwa sababu ni katika misahafu nayosoma hakuna wakati ambapo manabii walishainuliwa nusu ya watu waliokuwepo duniani. Nabii mmoja anakuwa na uwezo, anaweza akaongoza watu wengine. Kama elimu itakayotolewa itatolewa vizuri, watu wakapata elimu vizuri, wanaweza wakaongoza wale ambao hawajapata elimu na wakafanya vitu vizuri wakaendelea. Usahishaji hauna tatizo na wala walimu hawakusahisha vibaya, kwa sababu baadhi ya watoto waliokata rufaa ili wasahishiwe, ufanywe remarking, walikuja kupata ushindi mdogo zaidi ya ule waliokuwa wamepata.
Baadhi ya wanasiasa hawako mbali na yale yaliyozungumzwa na wadau waliotangulia. Baadhi yao wanasema kuwa
Mimi kama kiongozi ambaye nina shule za kata mbili kwenye kata yangu na matokeo ya kidato cha nne, kwanza nikubali matokeo sio mazuri, matokeo hayaridhishi, tofauti na malengo yanayotakiwa kuwa. Lakini nirudi nyuma kidogo, tunapokuwa tunajadili matokeo ya mabaya lazima kwa vitu tuvione. Kwa mfano, tunapopiga kelele shule za kata hazina walimu wengi, hazina vitabu, watoto wanafeli na mchakato wa syllabus na mambo mengineyo, mimi nirudi kwa wanajamii moja kwa moja. Kwanza niwakumbushe, kabla ya uwepo wa shule za kata kulikuwa na shule za tarafa. Kila tarafa ilikuwa na shule ya sekondari ambazo zenyewe mazingira yake hayana tofauti na shule za kata, idadi ya walimu, idadi ya vitabu na kila kitu. Lakini wakati huo mwishoni mwa miaka 90 watu walikuwa wanafaulu vizuri sana kwa shule za tarafa. Leo serikali imepanua wigo kutoka kwenye tarafa kwenda kwenye kata, kwa maana kuongeza wingi wa shule za sekondari, lakini pia kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa maana hiyo majukumu ya shule za tarafa na majukumu ya shule za kata yanafanana. Lakini swala la msingi, kwa nini matokeo yanakuwa tofauti sana? Mimi niseme kuna mambo kama matatu ambayo naweza nikazungumzia. Kwanza, wakati tuliokuwa nao. Vijana walioishia miaka 90 na mwanzoni mwaka 2000, ukiangalia tu wanavyoishi na kusoma kwao na maisha ya sasa tofauti kubwa sana. Labda mabadiliko sasa ya teknolojia pia nayo yamechangia, na ndio maana kwa swala la kufeli haichagui shule. Shule yenye walimu wengi, isiyokuwa na walimu wengi, yenye vitabu, isiyokuwa na vitabu, matokeo yanafanana. Dar es Salaam ambapo kuna kila kitu, matokeo yanafanana. Kwa baada ya kupiga kelele na kulaumu sana watu, angalie kizazi tulichokuwa nacho sasa. Tatizo liko wapi?
Kwanza ni vizuri sana kwamba tunaanza kujadiliana haya mambo kwa sababu mijadala inatuletea masuluhisho. Sasa kitu ambacho kinazungumzwa sana hivi sasa, kuna mambo mawili yanazungumzwa sana. La kwanza ni bajeti, kwamba bajeti ya elimu ni ndogo. Inawezekana ni kweli kabisa bajeti ya elimu ni ndogo, lakini takwimu zinaonyesha kwamba kila bajeti inapoongezeka ufaulu unapungua. Mwaka 2007 bajeti ya elimu ilikuwa bilioni 137. Mwaka 2012 bajeti ya elimu ilikuwa bilioni 513. Lakini ufaulu mwaka 2007 ilikuwa ni zaidi ya asilimia 50. Wakati mwaka 2012 watu asilimia 7 tu ndio wameweza kufaulu, yani wamepata zaidi, yani wamepata division 3, daraja la tatu, daraja la pili na daraja la kwanza. Kwa hiyo kuna mahusiano hasi kati ya ongezeko la bajeti na ufaulu wa watoto wetu. Kwa maana hiyo ni kwamba tunatumia fedha bila kuzingatia tunazipeleka wapi hizo fedha. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba inabidi tuangalie masuala ya mazingira ya kufundishia, kwa maana ya watoto na mazingira ya kufundisha.
Yaani watoto wanasoma katika mazingira gani na walimu wanafundisha katika mazingira gani. Kwa lazima tuboreshe sana maslahi ya walimu pamoja na ukaguzi, kwa sababu pia walimu ukiwaachia tu bila kukaguliwa hapata kuwa na jambo ambalo wataweza kulifanya. Ndio maana idara ya Wizara ya Elimu ni lazima imarishwe na ifanywe ni wakala wa serikali na iwe huru kuweza kuhakikisha kwamba kuna usimamizi mzuri wa walimu. Lakini la pili ni mazingira ya kufundishia, vitabu, vifaa vya kufundishia, mazingira ya shule na kadhalika. Hata mahusiano ya vyoo vilivyoko shuleni, mashimo ya vyoo na ufaulu wa shule vina mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusijikite tu kuangalia kwamba tunapeleka bajeti kiasi gani, tujiulize bajeti hiyo inatumika kufanya nini. Tatizo la elimu ya Tanzania hatuwezi tuka pinpoint kwa mtu mmoja kwamba hiki ndio chanzo. Kwa sababu kwa mfano wakati waziri anaamua, bunge lilikuwa, kwa nini bunge halikumtake to task huyo waziri? Kwa nini alikumwajibisha huyo waziri kwa kuamua huko? Kwa hiyo ni lazima wote tukubali tuna tatizo, na tuna tatizo kubwa, tuna tatizo kubwa sana kwenye elimu, kwa sababu na watu wamezungumza hapa. Sasa hivi tuna matabaka mawili kwenye elimu kwa upana, ni zaidi ya mawili, lakini kwa upana zaidi ni mawili. Una elimu ya watu maskini na una elimu ya watu wenye uwezo. Elimu ya watu maskini ndio hiyo shule za kata, zina vitabu, hazina walimu, hazina nini. Elimu ya watu wenye uwezo ndio hizo academies ambazo watoto wa wabunge, watoto wa wanasiasa mbalimbali, watoto wa matajiri wanasoma. Kwa hiyo hili ni tatizo la kijamii sasa, sio tena la Mungai peke yake au Kawambwa peke yake au waziri mmoja peke yake. Ni tatizo la kijamii kwa ujumla wake, kwa sababu tumeruhusu hali hiyo. Na njia solution ni moja tu, tuwekeze vya kutosha kwenye elimu ya umma, public schools. Shule za umma ni lazima tuziangalie, na tukifanya hivyo kila mtu ataweza kupeleka mtoto wake kwenye shule ya umma.
Nchi inaongozwa na wataalamu. Mpaka tunapofikia wanasiasa tunaingilia, basi ujue hapo mambo si shwari. Kuna mambo ya msingi kabisa yanatakiwa yafanyike na ya kitaalamu. Kwa mfano mimi ni diwani katika halmashauri yangu, mimi kazi yangu ni kujadili yale ambayo yameletwa na wakuu wa idara. Sasa kama wakuu wa idara wameleta mambo ambayo hayaendani na jamii yetu, wanategemea nini? Lakini tunapozungumzia miongozo tunazungumzia wataalamu. Wizara ya Elimu na Utamaduni, tuna katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Utamaduni. Yeye ndio jiko, yeye ndio engine. Mwanasiasa kazi yake yeye ni kushauri pale anapoona kuna tija. Kwa hiyo anayemlaumu mwanasiasa anatakiwa pia ajue kwa nini mwanasiasa anafanya katika mazingira hayo. Lakini la pili, pia kuna mazingira wataalamu wetu nao pia hawatendi haki sana. Unajua kama wewe mtaalamu unasema taratibu zinasema 1 2 3, kiongozi wa kisiasa anayetambua wajibu wake ata make ushawishi kwenye pointi za msingi. Si umeelewa sana eh? Okay, twende kwenye mimi Kiloka pale. Mimi leo diwani. Sekondari kuna mwalimu mkuu wa shule ya sekondari. Yeye ndio kwanza ndio mkuu wa idara katika baraza langu la maendeleo la kata. Yeye ndio anatakiwa anambie mimi, mheshimiwa, katika hapa tufanye 1 2 3 ili kutoka. Kwa kama yeye ataniogopa mimi mwanasiasa kwamba asiposema ukweli nitamuondoa Kiloka na vitu kama hivyo, atakuwa atekeleza wajibu wake. Kwa hiyo imefikia sasa wataalamu kila kitu kikiwa kibaya wanasema wanasiasa. Lakini hili niliseme kabisa, natamani siku moja wataalamu wawajibike moja kwa moja kwa wananchi. Wakiwajibika kwa wananchi moja kwa moja mambo yatakwenda. Wanatengeneza mengine kuyatengeneza. Ndio maana wanasiasa halmashauri imefukuza mtu, imefukuza mtu, imefukuza mtu. Sasa wale sio wanasiasa. Ila wanasiasa wanakwenda kuwafukuza wataalamu kwa sababu wataalamu wetu sasa najua huu ni uchungu na itawauma sana, lakini wakati hawajibiki. Haiwezekani leo mimi nataka nikamwambie mkurugenzi, kwa nini leo wajumbe wa sekondari wa bodi hawapati mafunzo yoyote ya kuwajengea uwezo? Katibu mkuu wa wizara anambie kwa nini atoe mwongozo wa kuwapatia mafunzo wajumbe wa bodi kujua majukumu yao katika taaluma? Kwa sababu wajumbe wa bodi wa sekondari ndio engine, ndio wanatakiwa wajue majukumu yao. Wakijua vizuri sana, wanasiasa watakuwa tumekaa pembeni. Kwa mimi nisisitize kitu kimoja kwenye swala kuwalaumu wanasiasa na kuto kuwalaumu wanasiasa, hapa ni utashi, lakini pia jamii inatakiwa ifahamu sana nani ana wajibu gani kwa wakati gani. Chanzo cha taarifa zote ni wataalamu, ni wakuu wa idara.
Kabla ya kuwasikia wanazuoni ama wanataaluma, hebu kidogo tusikie upande wa pili wa shilingi, yaani visiwani Zanzibar. Je, hali ikoje huko nako?
Lumumba, mashallah, walimu tunao, vifaa vya science, I mean vya lab vipo.
Sababu ukiangalia skuli nyingine huko kama kwa Mtipura huko Kinuni, skuli nyingine hizo ukiangalia kuna wapo wanafunzi ambao wanasoma science lakini hawana maabara zile, hamna zile vifaa, alafu mtu inawezekana ni yani vile vitu sasa vya kutumiwa katika mtihani havijui sasa. Ina maana mtu kama huyo hapa atapata matokeo gani huyo? Siku ya mtihani ndo anaenda viona vile vitu.
Swala la starehe au kufeli kwa wanafunzi halijaanza kwa wanafunzi wao wenyewe, kwa sababu tukitizama malezi Ikiwa mtu anapata malezi yale yale katika culture ile ile yetu ya Kitanzania au ya Kiafrika, basi hakika mtoto huyo hataweza kuharibikiwa. So mimi bado ile swala narudisha kwa taifa na narudisha kwa wazazi. Hili swala hili limetokana na huko, kutokana na kuiga tabia za western countries, mavazi na mambo mengine kama.
Watu wanasababishwa kufeli na starehe kwa sababu malezi ya wazazi wao. Mtu mzazi kama na mfano na mtoto wa kiume, mtoto wa kike, anamwachia wiki nzima, saa nyingine hapiti nyumbani wiki nzima, hajui taarifa mwanawe, hajui wanaishi vipi, wanalala vipi.
Sekta yoyote inaweza kuendeshwa vyema ikiwa ushauri unaotolewa na wataalamu utafuatwa. Hawa ni baadhi ya wanazuoni kutoka elimu ya juu. Wanasemaje?
Mtaala kwa maneno rahisi tu, mtaala ni mwongozo wa elimu wa nchi husika unaojipangia. Na mtaala huu ni mpangilio wa vitu ambavyo wanavitaka vifundishwe katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano, ngazi ya shule ya msingi, ngazi ya shule ya sekondari na ngazi ya elimu ya juu. Kwa hiyo kwa ujumla wake kila kitu ambacho kinafanyika mashuleni au katika elimu ya juu au katika shule ya msingi, kwa ujumla wake ndio mtaala.
Na kuna kitu kinaitwa mtasari na mtaala, kinatofautishwaje? Kwa sababu hata wadau wengine wa elimu wanashindwa hata kutofautisha kuhusu mtaala na mtasari, nini kikubwa, nini kidogo.
Mtaala ndio mkubwa. Mtaala unabeba mpaka na filosofi ya nchi. Kwa mfano, sisi tangu tumepata uhuru kipindi hicho miaka 60, baada ya kukaa kwa muda mfupi tulipokuwa na elimu ya wakoloni, Mwalimu Nyerere alisema kwamba elimu yetu mimi ningependa iwe na mfumo wa elimu ya kujitegemea, Education for Self-Reliance. Na hiyo ndiyo filosofi yetu ambayo tumeibeba tangu mwaka 67 mpaka leo. Hiyo filosofi sasa inatakiwa ichambuliwe, iwekwe katika mtaala huo ambao mnautaka kuujenga ufanane na elimu ya kujitegemea. Kwa maneno mengine, vipindi ambavyo vitafundishwa madarasani, activities zote zitakazofanyika mashuleni, matokeo ambayo tunatarajia baada ya pale yafanane na elimu ya kujitegemea. Ndiyo maana ya mtaala huo. Baada ya hapo ndiyo tunatengeneza mihutasari. Mihutasari unachambua ule mtaala, unakaa katika vipindi mbalimbali kutegemea na jinsi ambavyo umechagua. Kwa mfano, shule ya msingi tunasema kwamba watajifunza darasa la kwanza na la pili watajifunza kuandika, kusoma na hesabu. Kwa hiyo watatengenezewa mihutasari ambayo itakuwa na vitu hivyo. Muhtasari kwa ajili ya kipindi cha hesabu, ina maana kwamba wataweka hatua mbalimbali ambazo kwa mwaka mzima huyu mwanafunzi anatakiwa azikamilishe. Stadi za kujifunza hesabu. Sehemu ya pili, stadi za kujifunza kusoma, na yenyewe ni muhtasari peke yake. Ya tatu ni stadi za kuhesabu na vitu vingine. Kwa hiyo yote hivi vipindi, wakifika darasa la tatu, la nne, masomo mbalimbali, hesabu, Kiingereza, historia, si jiografia, zote hizo. Kwa hiyo haya ndio yanatengeneza muhtasari. Kwa hiyo kila muhtasari una viwango vya elimu ambayo inatakiwa ifundishwe kwa kipindi hicho. Kwa mfano, mwanafunzi wa darasa la tatu ni jiografia ipi anatakiwa, akiingia darasa la nne ni jiografia ipi iongezeke kwa kiwango gani mpaka atakapofika darasa la saba. Kwa hiyo akimaliza hiyo, ina maana kwamba tunajua kwamba mtaala wa shule ya msingi utakuwa umekamilika.
Je, Daktari Kafanabo anazungumziaje ubora wa mitaala ya elimu Tanzania?
Ili mtaala uwe umekamilika, ndio ninavyosema kwamba lazima uwe na miutasari, uwe na miongozo. Sasa hiyo miongozo imeshaandaliwa na tuna idara maalum ambayo inahusika na uandaaji wa hii miutasari, ambayo ni Taasisi ya Elimu ya Tanzania, Tanzania Institute of Education. Ndio kazi yake kubwa, kuhakikisha kwamba hii miutasari yote inaandaliwa kwa madarasa na kwa ngazi mbalimbali, shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari, mpaka elimu ya nani, vyuo vya walimu. Wao wakishafanya hivyo, wanatakiwa wapeleke mashuleni hiyo miutasari. Ni vitabu kabisa, wanatakiwa wapeleke mashuleni. Wakishapeleka mashuleni, ina maana kwamba kule kutakuwa na walimu ambao wanatakiwa wafanyie kazi hiyo miutasari. Hao walimu ni walimu waliosoma na waliokamilika, ina maana kwamba ni qualified teachers. Kwa walimu wa shule ya msingi kuna wale wa shule wa grade A, walimu wa shule ya sekondari ni wa diploma na pia ni wana shahada. Na ili uweze kuwa bora, ina maana kwamba lazima kuwe na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Ina maana ni vitabu, Teaching aids, vifaa vya kufundishia na mazingira ya shule, kuwe kuna madawati, kuwe kuna madarasa, kuwe na muda wa kuingia na kutoka shule. Vyote hivyo ndio tunasema kwamba ndio ubora wa mtaala, kwamba yani in totality vyote kwa pamoja.
Daktari Kafanabo amebainisha kuna sababu kuu mbili. Daktari Kafanabo amebainisha kuna sababu kuu mbili ambazo zinawafanya wananchi kulalamikia hali ya elimu, na hapa anahusisha na mitaala.
Cha kwanza ni udhaifu wa elimu yenyewe, katika maana ya kwamba elimu mwanafunzi anayoipata ambayo filosofia yake tumeisema kwamba elimu ya kujitegemea, kwamba akitoka aweze kujitegemea, haimwandai kuwa kujitegemea. Mwanafunzi anamaliza bado anakuwa tegemezi, anangoja ajiriwe, hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kujiajiri, hawezi kujiendeleza, yani bado yuko katika eneo la utegemezi. Na ndio maana wanafikiria kwamba hii elimu sasa mbona haimsaidii tena huyu mtu kujitegemea, kwa sababu ndio ilikuwa filosofia yetu hiyo, kwamba our philosophy ni kwamba huyu mtu awe self reliant mpaka pale atakapokuwa amemaliza. Akimaliza shule ya msingi aweze kujitegemea, akimaliza sekondari aweze kujitegemea, akimaliza elimu ya juu pia aweze kujitegemea. Yaani kila level, stage mbalimbali iwe ya kujitegemea yenyewe, lakini haiko hivyo sasa hivi. Pili, kiwango cha ufaulu cha wanafunzi sasa hivi kinakwenda chini kadri miaka inavyozidi kusogea. Ukiangalia matokeo ya mwaka jana 2012, matokeo ni mabaya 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 mno kwa wanafunzi wengi. Maana miaka nyuma hatusemi kwamba walikuwa hawashindwi, walikuwa wanashindwa, lakini sio kwa kiwango hiki cha ufaulu. Ufaulu uko chini sana. Mitaala na mihutasari ikishatengenezwa haikai hivyo hivyo miaka yote tu, inakwenda inaboreshwa kadri miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ili mtaala mmoja uweze kufanya kazi baada ya miaka 5, watu wanakaa wanaitizama tena pale ambapo tunaona pana upungufu, pale ambapo tunaona kwamba labda hii taarifa iliyoko humu ndani haitoshi tena, the knowledge part haitoshi au content, watu wanafanya marekebisho. Mwaka 2005 tulifanya marekebisho ya mihutasari yetu na hasa mtaala wetu wa elimu ya sekondari na shule ya msingi, tukaita competence based. Competence based curriculum.
Kimaanisha nini?
Hii ilipoanzishwa ikabadilisha sehemu ya mihutasari, sio sehemu kubwa, hasa hasa kilichobadilishwa hapa, walichokuwa wakikitegemea ni namna ambavyo hawa wanafunzi watajifunza stadi, kwamba akijifunza kwa mfano ni biology, lazima mwisho wa siku awe ana uwezo wa kufanya vitu vilivyoko ndani ya somo lile la biology. Kwa mfano practicals, awe na uwezo wa kufanya practicals, awe na uwezo wa kufikiri nje ya yale ambayo yako ndani ya darasa. Kwa mfano sasa hivi tuna uchafuzi wa mazingira, huyu kaishajifunza biology. Je, ana uwezo gani wa kufikiri kusema kwamba haya makaratasi ya plastiki yanayozunguka huku nje ndio uchafuzi wa mazingira kwa kadri ambavyo amejifunza. Kwa hiyo awe na uwezo wa kuwaelimisha wenzake nje kwamba mimi kwenye biology yangu nimeambiwa kabisa makaratasi haya ya plastiki yakiingia kwenye udongo yanaziba nani hewa, kwa hiyo udongo hautapata rutuba, kwa hiyo wadudu watakufa, kwa hiyo lazima turekebishe mazingira yetu yawe masafi. Je, ndivyo wanafunzi wetu wanavyofanya? Wana uwezo huo? Tunaambiwa maji labda ni machafu, tusinywe maji ya bomba. Kwa nini tusinywe maji ya bomba? Tunaambiwa tuyachemshe kwanza. Je, watu wanajua kwa nini tunachemsha yale maji? Na kama tunaona kwamba ni machafu, kwa nini huko mwanzo huko yanakotoka yasije yakiwa masafi? Kwa nini tunaleta yakiwa machafu mpaka watu wapate tabu ya kuyafanyia usafi? Kwa hiyo hawa watoto wakimaliza, je, wana uwezo wa kufanya kuisaidia nchi ikaweza kujiendeleza na matatizo madogo madogo kama haya? Wasimamizi wa elimu wanatakiwa kutoa vitu husika. Mwalimu anastahili kupata promotion, mpe promotion. Mwalimu anastahili kupata mshahara na nyongeza zake, mpe. Usianze kusema oh, budget ya mwaka huu si nini. Budget nyinyi mliallocate, mnajua mna walimu 300 mashuleni. Mnajua mwaka huu promotion itatoka ya walimu 200. Tunayo TSD, tunayo nini? Mnajua trend. Walimu hawa watatoka level hii, watapanda kwa level hii. Kwa hiyo kila mmoja ataongezeka shilingi 2000 mbili. Mara 300 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo kwenye bajeti yetu tuweke shilingi ngapi?
There is no way kwamba wanakwenda kule kuweka budget alafu hawaweki nyongeza za mishahara, hawaweki promotion, hawaweki chochote. Wanafunzi, walimu wanataka kwenda kusoma,
Wanawazuia,
wanawazuia. Hawana hata sababu. Oh, wewe umeajiriwa jana, kwa nini wewe leo ukasome? Kuna ubaya gani kwani mimi nikienda kusoma leo?
madai upungufu utazidi kwenye maeneo yao.
Kwa kunikatalia unafikiri kwamba ndio itaongeza ufanisi wa kazi? Matokeo yake nitaondoka na nsiage. Vijana wetu wana uwezo, wanaondoka naacha. Zamani mimi nakumbuka kabisa tulikuwa tunaambia, oh, ajira ni ya serikali ndio nzuri. Tena ukiacha kazi utapata tabu sana, watakufuatilia, basi unaogopa. Mtu anaacha kazi 24 hours na haandiki hata barua, anaondoka. Mimi nimeshapata shule, kwa heri. Utamfanyaje? Sasa ndio hiyo nasema vijana wetu sasa hivi wana uwezo kudai vitu vyao kwa nguvu. Stahili ya mwalimu mpe. CWT inaimba kila siku, wanataka kugoma.
Naam, mpendwa msikilizaji, niseme tu siku zote kila linalokuwa na mwanzo upo mwisho wake. Tumeanza kipindi lakini tunapaswa kuhitimisha kipindi hiki. Kipindi cha leo kilikuwa ni muhtasari wa yale ambayo tumeyakusanya kwa takriban wiki nzima na kuyaleta kwenu wasikilizaji. Tulikuwa tukitizama ufaulu duni wa mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2012. Umeweza kusikia sauti mbalimbali za wanafunzi, walimu, wanasiasa, viongozi wa serikali, chama cha walimu na wewe pia msikilizaji, mchango wako ukasikika. Kubwa zaidi ambalo limebainishwa ni kuwa swala la elimu linamgusa kila mmoja wetu. Haiwezekani kundi moja la watu likafanikisha elimu bora. Pamoja na hayo, kuwapo kwa mfumo mzuri wa elimu ndiko kunakotajwa kusaidia kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake. Nikushukuru sana wewe msikilizaji na niwashukuru wenzangu wote ambao wamekuwa na kazi ya uandaaji wa makala hizi. Shukrani za dhati pia ziende kwa mfuko wa vyombo vya habari hapa nchini TMF. Mimi ni msimulizi wako Silvia Mwehozi, nikutakie siku njema.
Fikra za ajabu, kiburi pamoja na zogo nilionekana nazo tangu nikiwa mdogo, michezo ya hatari pamoja na dhuluma, kiburi kwa kubwa zangu waliponituma. Ndipo wazazi wangu walikaa chini wakafikiri, japokuwa mimi mkubwa nianze skuli. Ndipo nilipoanza la kwanza mpaka la pili, ambapo kama lina jeuri vikawa vimeshamiri. Kasogea sogea mpaka darasa la tatu, hapo nkazidi kuikata elimu katuka hatu. Maombi ya wazazi na mswalie mswalie Mtume, ndivyo vilivyosaidia mimi kufika la nne, ambapo nkataa shule kawa nipo zangu tu maskani, huku nkitathmini mali za majirani. Leo nkavunje pale kwa tajiri fulani, ili mradi tu nipate chochote kile kinywani. Hakika nilifanya kila aina ya unyama, ofisi yangu ilifunguliwa jua lilipozama. Nachokumbuka mama yangu alilia sana, hata baba katishia kuniachia laana.
Elimu dunia,
Mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa,
elimu dunia. Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia.
mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa.
Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa.
Na washikaji alikuwa akija nigongea na itikari, kamanda mka twende tukausake utajiri, hata kwa njia zile ambazo sio halali.
Elimu dunia,
Nikakubali, nikawa silali, nafanya vile akili yangu ilivyonituma, navunja mlango hata kwa jiwe Fatuma. Yeyote leta ubishi kutoa mali alitolewa uhai, nilichokuwa nikitaka kwake kwanza ni maslahi. Basi yangu mwisho yakaongezeka, habari kwenye vyombo vya dola kote zikafika, matangazo kwenye magazeti sasa kaandikwa, jambazi muhalifu anatafutwa na donge nono itatolewe endapo atakamatwa. Wezi kuamini kweli 40 zake mwizi, siku hiyo kwenye kazi nimenasa kitanzi, naishia gerezani.
dunia,
Mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa,
elimu dunia. Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia.
mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa.
Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia.
We ni mfungwa sasa, si mtu huru. Ukilalamika sana utakuwa kama na kufuru tu. Lazima ujue sisi ni vifaranga na maisha ni kama mwewe. Mama yetu ni elimu ulomkataga we mwenyewe zamani. Ulikata elimu ya duniani ukampiga di mwalimu darasani. Hukusikia la mwadhini wala la mnadi swala ukuliamini. Umri ulikudanganya ukawa mbabe shuleni.
Sasa ndo hivyo, uko nasi gerezani. Jamii mdogo wangu, kwani jela sio kaburini au kwa Mungu. Umetengwa na jamii, hujatengwa na dunia hii. Jifunze kupokea furaha sawa na huzuni. Kumbuka kwamba tabu na raha zipo duniani, zipo kwa ajili ya watu na watu ndo mimi na wewe. Kila mmoja atabeba madhambi yake mwenyewe. Imeandikwa, kama umekunywa sumu sasa ya nini uombewe, eh? Sasa ya nini uombewe? Yeah.
Yeah. Ah, yeah. Nimeharibia hadi ndugu na jamaa, nimekosa tawa kuniwekea dhamana. Ndege mjanja siye naswa, nimeishia ukingoni, mabawa yamekatika, Mwokozi mimi simuoni, uraia ni kurudi sizani. Das nunda scout jenta suicide, tamaa zilinifanya niwe gaidi, fikra zangu ulimwengu nitaumudu, leo unanifunza kwa Mola na tubu, ya Maulana niokoe, kwenye gharika mja wako nitoe. Leo ndo usemi umetimia, hauna kilio msiba kujitakia. Elimu dunia,
Mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa,
elimu dunia. Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia.
mwenzenu nilikataa, mwenzenu nilikataa.
Nilipenda masi, nimekumbwa na balaa, maisha yangu yote naishia mfungwa. Elimu dunia.